Wangu, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina mke wangu. Za saizi.
Nani tena huyu binti unatoka naye chumbani?
Mume wangu huyu, kwani vipi?
Binti. Baba, nani huyu?
Ah, huyu hapa tu nani mchepuko mke wangu, ni tu shetani mchafu alinipitia akanishauri niingie naye huku ndani, kumbe utakuja kunifumania, shetani mbaya.
Ah, mume wangu, neno la Mungu linasema katika Yeremia 32 mstari wa 27 unasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaweza. Baba, kwa nini hukuniita mume wangu?
Ah, yani sikukuita sababu yani nilijua labda uko busy kanisani nini na mapambio, kumbe tu shetani anataka tu unifumanie.
Sasa baba, naomba haya mambo tukayazungumze sebleni. Samahani mume wangu kama nakufokea.
Hapana, unipokee mke wangu.
Binti, roho ya Bwana inaniambia huyu sio wewe. Unaonekana ni binti ambaye huchukui waume za watu. Naomba twende sebleni tukazungumze.
Hivi dada uko sawa kweli wewe?
Ninashindwa kuelewa.
Sasa ninawaomba wapendwa, tuweze kuimba kwanza nyimbo ya kuabudu. Tuite uwepo wa Bwana mahali hapa.
Amina. Mama wewe. Amina mke wangu.
Tazama, wewe ni Bwana.
Haleluya.
Mungu
wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Oh, haleluya. Usilo liweza? Tazama
Mume wangu, nilijua kabisa hili ni pepo.